Like zombie. Go down on me, oh, with your coca body. 'Cause this your milky for front enough for me. Hold on for me, I no go do me corny. And if you're milky na fight, I saw me to look. Gelato on me, oh baby, small your di, di, di. Baby, gonna, gonna.
Inga sasa. Aha.
Waka waka when you enter Malicha.
Hapo sasa.
Baby, gonna, gonna. Will you give me sugar? Wahala, hala. Macho Mona Lisa, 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 Macho Mona Lisa.
Wa chuo binafsi niseme ninakushukuru wewe pamoja na management ya chuo kwa kuniamini na kuona kwamba mwaka huu niwe sehemu yenu kwenye mahafali haya. Niseme tu nimefurahishwa zaidi baada ya kufika hapa kuweza kuwaona vijana mafundi wakiwa na bashasha, na nikiona walimu na watumishi wa chuo nao wakiwa na bashasha, lakini wazazi na walezi wakiwa na matumaini makubwa sana kupitia elimu hii ambayo vijana wao wameipata. Na niseme tu nimefurahi zaidi kuona mafundi mmejikubali kwamba bila nyinyi maendeleo ya nchi hakuna. Hongereni sana. Ninyi ndio nguvu kazi ya taifa na ninyi ndio visababishi. Utawakuta wengine wapo kwenye level za kuongea zaidi, maneno mengi akiwa anazunguka zunguka kwenye kiti, lakini wewe ndiye unayefahamu yale maneno aliyoongea yule anayezunguka kwenye kiti, usababishe yawe yatokee kwenye vitendo au umfelishe. Una uwezo wa kumfanikisha akaonekana yeye mkurugenzi bora, kumbe wewe ndiye aliyefanya ile kazi ya kumfanya yeye awe mkurugenzi bora. Kwa hiyo mimi ninawapongezeni sana. Na sijafahamu kwa nini mkuu wenu wa chuo alikubaliana na management ya chuo niwe mgeni rasmi. Sijui alihisihisi na mimi fundi mwenzenu, si mnajua na mimi fundi eh? Na mimi ni fundi. Mimi nilipomaliza form 6 nilisoma chuo cha ufundi Dar es Salaam Technical College. Kwa sasa hivi inaitwa DIT, Dar es Salaam Institute of Technology. Kwa hiyo nilisoma pale, nikatoka pale kama fundi mchundo. Unamjua fundi mchundo? Unamiliki FTC, unaingia mtaani kwa kishindo. Yani wewe ni mtu muhimu sana kwenye sekta. Kwa hiyo niliingia kama fundi mchundo Tazara. Kwa hiyo nilifanya masomo yangu pale ya kifundi. Mimi nilisoma Electronics and Telecommunication. Kwa hiyo unaposikia mhandisi, huo ndo mwanzo wangu hapo. Kwa hiyo nilipomaliza pale nikaingia Tazara, nikawa mkuu wa kitengo cha mawasiliano na ishara, kuhakikisha madereva wanatembea bila kugongana, barabara zinafunguka vizuri, wanapata ishara ya kuona sasa wasimame au waendelee kuingia kwenye section. Kwa hiyo ukiwa fundi bwana, raha sana, hongereni sana. Ninachoweza kuwaambia, sikuishia hapo. Niliendelea kutafuta fursa za kuwa fundi bora zaidi. Lazima ujiimarishe kwenye fani yako, si ndio ndugu zangu? Msiridhike na hiyo level mnao graduate hapa leo. Mimi mwenzenu sikuridhika. Nilitafuta fursa, nikaipata, nilikwenda China, nikaendelea kujiongeza, nikafanya Signals and Telecommunication Engineering in Railways. Kwa hiyo kwa kupitia ufundi wangu nikaweza kujikuta nimedumu Tazara miaka 12 padogo. Mafundi wenzangu.
Tumpongeze kwa makofi matatu wote. Ongeza tena.
Kwa hiyo kwa nini nimeongea haya? Ninawatia moyo. Hapo mlipofikia mna uwezo wa kujiongezea elimu. Elimu uliyoipata kwenye fani yoyote ambayo umeichukua, kaizingatie, kahakikishe unajituma, kahakikishe unapambana kutoka upate networks, upate mtandao, upate mawasiliano na watu mbalimbali. Kajitolee. Usitake tu umetoka kufanya mahafali lazima upate kazi ulipwe mshahara hapo hapo. Ukiambiwa hapa hatuna ajira lakini tuna nafasi za kujitolea, jitolee.
Ndani ya kujitolea utajikuta mambo yanabadilika. Mtu hawezi kukuambia ukijitolea nitakupa nauli ya 150,000 kwa mwezi. Anakuangalia utayari wako, uko tayari kufanya kazi au we shida yako tu hela. Kwa hiyo mkajitolee sehemu mbalimbali, mengine mtayakuta umoumo kwenye kujitolea. Na wakati mwingine ukienda kuwa mwadilifu na mfanyakazi bora, kujitolea kwako utaenda kuishia kupata ajira. Kwa hiyo ninawasihi sana, nendeni mkazitafute fursa. Msiende kuwa vijana lialia. Wale vijana wanaohoji kwenye mitandao wanasema tukajitolea, wao wenyewe mbona hawajajitolea wamepata ajira? Hizo ni neema za Mwenyezi Mungu. Si tunaelewana ndugu zangu? Ehe, naongea na wahitimu, mnanisikia? Mpo tayari kujitolea? Mpo tayari kuijenga Mbeya? Mpo tayari kuijenga Tanzania? Mpo tayari kutuonyesha mmejifunza nini kwenye vitendo sasa? Maana mkuu wenu wa chuo hapa katoka kuongea hapa, mnafundishwa kazi, hamfundishwi bla bla, si ndio? Kwa hiyo tunawakaribisheni mtaani, karibuni sana. Mtaani kuzuri ni wewe mwenyewe kujituma. Fursa haitakufuata nyumbani. Hakuna atakaye kuja huko kwenu umepumzika afu akakuwekea 5,000 mfukoni, hakuna. Jitume, toka, usichague kazi, usichague mazingira ya kazi. Kazi ni maeneo yoyote yale. Wale wenye bahati ya kuweza kujiajiri, nendeni mkatumie elimu vizuri na mkawe chachu kwa wengine. Hao mnaowaajiri wakaone umuhimu wa kuja kusoma VETA, wakaone kwamba VETA ni dili kweli kweli. Tunapoambia torokeni mje, wakaipate sababu ya kutoroka waliko na kuja kujiunga na sisi VETA, si ndio ndugu zangu?
Chuo cha VETA mkoa wa Mbeya kinatoa mafunzo ya aina mbili. Kuna mafunzo ya kozi za muda mrefu, lakini vile vile kuna mafunzo ya kozi za muda mfupi. Mafunzo ya kozi za muda mrefu. Ndugu mgeni rasmi, Chuo cha VETA mkoa wa Mbeya kinatoa mafunzo ya muda mrefu kwa fani 12 za ufundi stadi, ambapo kuna jumla ya wanachuo 990, wavulana 671 na wasichana 319. Kati ya hao wanafunzi wenye mahitaji maalum wako watano, wavulana wakiwa watatu na wasichana wakiwa wawili. Lifuatalo hapo chini ni jedwali linaloonyesha idadi nzima ya wanafunzi kuanzia hatua ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Siwezi kuyasoma yote, lakini utaikuta kwenye taarifa yangu. Mafunzo ya kozi za muda mfupi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chuo cha VETA mkoa wa Mbeya pia kinatoa mafunzo ya ufundi stadi ya muda mfupi kwa zaidi ya fani 30 zikijumuisha zile za muda mrefu. Kwa mwezi Oktoba 2023 kuna jumla ya wanachuo 194 ambapo wavulana ni 143 na wasichana 51. Kati yao wanafunzi wenye mahitaji maalum ni wawili, wote wavulana, kutoka fani ya umeme wa majumbani pamoja na ufundi bomba. Hao wanafunzi wenye mahitaji maalum wanasoma umeme wa majumbani, lakini vile vile wanasoma na ufundi bomba. Pia kulikuwa na wanafunzi wenye mahitaji maalum 10 na wote walihitimu wakiwa ni wasichana kutoka fani ya upishi ama food production au preparation. Hawa walidhaminiwa na shirika la Tanzania Deaf Skills Foundation. Tulikuwa na wanafunzi 10 ambao walianza mwezi Julai na wamemaliza mwezi Oktoba, na sasa hivi baadhi yao wawakilishi wamekuja hapa mbele yako, utaona wanatafsiriwa lugha ya alama. Jedwali lao la wanafunzi wa kozi fupi liko hapo kwenye taarifa yangu ambayo utaisoma. Siwezi kusoma idadi yote ya wanafunzi wa kozi fupi waliomaliza mwezi wa 10. Kwa wastani kwa mwaka wanufaika kozi za muda mfupi ni takribani 2000. Kwa mwaka mzima tunatoa hizi kozi za miezi mitatu mitatu, minne mpaka sita. Kwa mwaka tunatoa wastani wa wanafunzi 2000. Wahitimu wa chuo chetu wengi wao wanajiajiri, wanaajiri na wanaajiriwa kwenye taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali. Bahati nzuri vyuo vyetu vya VETA vinafundisha kazi.
Hatufundishi historia, hatufundishi kukariri, bali sisi tunafundisha kazi. Ndio maana kauli mbiu yetu tunasema ufundi ni dili, toroka uje.